Mimi niko poa.
Salama.
Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Ni furaha iliyoje kushuhudia rekodi nyingine tena kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara.
Ni furaha iliyopitiliza, ni furaha iliyopitiliza. Yeah, furaha iliyopitiliza. Naomba muendelee kumulika hivi. Mjomba hapa alikuwa anaomba kupiga picha na njoo njoo njoo.
Njoo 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 njoo.
Leta hiyo simu yako, njoo chap chap.
Njoo.
Chap chap, tupige picha.
Njoo pige picha.
Sisi ndo mabingwa bwana.
Na picha zipigwe.
Tupige picha. Nyingine. Tena bwana, dole gumba hujaweka. Asante. Bwana, hii ndio Yanga na tuna burudani ya kutosha sana. Tunajisikia raha, tunafarijika kwenye kila namna. Ya, sisi ndio Yanga.
Ubingwa huu wa namba 29 tangu kuanzishwa kwa klabu ya Young Africans, unajivunia kiasi gani kushuhudia hilo, ikiwemo na msimu huu mtani wenu kutokuchukua kombe lolote lile?
Nimesikia wanaenda kushiriki Ndondo Cup.
Umesikia?
Nimesikia, nimepata hizo tetesi wanaenda kushiriki.
Sasa hizo ni za ndani au?
Ni ndani kabisa na nimeambiwa na Ahmed Ally, mimi si mshikaji wangu sana.
Mwanao.
Ahmed mwanangu sana. Kwa sababu ile ni Makonde yule. Mimi Mzalamu, yeye mtani wangu kwenye upande huo, na huwa tunakaaga tunazungumza, anaongeaga sana Kiruga. Katika watu ambao wanaweza Kiruga cha Kimakonde, Ahmed Ally. Anaongeaga Kiruga kizuri sana, anaongea vizuri sana. Lakini alichoniambia yeye ni kwamba tumekosa makombe yote haya, tunaenda kucheza Ndondo Cup. Nikamwambia sawa, sio mbaya. Lakini haitowaletea shida. Akasema hapana, sisi tunaenda Ndondo Cup. Kwa hiyo wanataka kuzungumza nafikiri na sijui ni Shaffih Dauda, sijui ni nani kiongozi wa hilo kombe, ili aweze kufanya hilo jambo. Yeah.
Baada ya kutoka hapa Young Africans mguu kwa mguu mpaka South Africa kunako mchezo wa hatua ya nusu finali wa pili kombe la shirikisho Afrika. Ngwe ya ligi kuu Tanzania bara ni kama mmeshaifunika hivi rasmi, nyinyi ndio mabingwa. Kule mnakwendaje Mboto?
Kule tumejipanga kwa sababu tunaenda kukutana na watu wazuri. Marumo Gallants ni timu nzuri, sio ya kubeza. Lakini pia ukumbuke Marumo sio timu ambayo ilikuwa inacheza kwa maana ya kuzuia ili aende kwake akashinde. Hapana. Yeye mwenyewe pia alifunguka akacheza ili apate kushinda.
Nani amekuwa nyota wa mchezo kwako bora kwenye mchezo ambao dhidi ya Dodoma Jiji mmewakalisha kwa goli 4?
Ni Nabii.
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 Nabii na, Nabii Nasri Nabii.
Nasri Nabi.
Hivi ni nabii? Mimi najua nabii kama wale sijui manabii manani wale wanaojitaga, kuna nabii Zamradi sijui Zumaradi, kuna nabii sijui nani na yeye nabii
Nasri Nabi. Kwa nini Nabii?
ndio jina lake. Mimi nimeona pale pameandikwa nabii. Yeye ndio nyota wa mchezo wa leo na msimu mzima, kwa sababu akifanya sub hatani tani, anafanya sabu yenye akili, yenye mipango, yenye kuwezesha na kuona nini anaweza akafanya.
Msimu huu ni dhahiri shahiri hata kwenu mashabiki mnahitaji makombe matatu. Nikimaanisha ligi kuu ambalo tayari mmeshaandikiwa la kwenu, kuna nusu finali ya kombe la Azam Sports na pia kuna nusu finali ya kombe la Shirikisho Afrika.
Sisi sana jicho letu linatoka kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho kule lile la kimataifa, kwa sababu ingawa uongozi kidogo ulijaribu kucomplain, unajua Hersi mpore sana, lakini alianzisha utata kidogo, kwa sababu alipata kuwaambia wachezaji wakati mashindano yanaanza, akawaambia hakikisheni Yanga inafika makundi tu kwa msimu huu. Msimu unaofuata, kwa sababu tutakuwa mabingwa tena wa ligi kuu, tutaenda kushiriki tena, hiyo tutafika tena kuingia robo finali. Mwaka unaofuata tutaingia nusu finali. Mwaka unaofuata tutaingia finali ila tusichukue kombe. Mwaka unaofuata tunaingia finali tunachukua kombe. Lakini sasa nashangaa wachezaji kama wamekiuka. Nani alifoka sana juzi, nani Hersi alifoka sana akasema kwamba haiwezekani. Alifoka, unajua mpaka analia, mtu mzima anatoa machozi analia, haiwezekani tu.
Unajua kuna jambo
Haiwezekani. Kwa nini wanaweza kuingia mpaka nusu finali ya nini? Tunaenda kufanya nini sisi nusu finali? Nilisema mwaka huu hivi. Kwa hiyo anahisi kama walimvunjia heshima. Tulijaribu kukaa naye Mheshimiwa Rais wa Yanga, bwana Hersi, usikasirike, usilie. Ndo vijana wetu, ndo ndugu zetu. Kwa hiyo yeah.
ikawa hivyo.
Ikawa tu hivyo.
Kwa upande wa wachezaji, msimu unaofuata lazima kwenye dirisha la usajili kutafanyika maingizo ya nyota wapya. Ukiangalia ligi kuu Tanzania bara, kikosi ambacho kimetimia kwa namna moja ama nyingine, ukiangalia kwa performance yao ni Young Africans. Unatamani nani aongezeke kwenye eneo gani kwa ajili ya kuhakikisha msimu unaokuja mnakuwa bora zaidi ya hapa? Kwa maoni yako.
Mimi kwa wachezaji sina shaka. Mimi naomba tu uongozi uongeze madokta, kwa sababu wachezaji wetu wanazidi kukamiwa, wataumia sana msimu unaokuja. Kwa hiyo waongeze madokta, wawe hata madokta 15 hadi 20, wawepo madokta bingwa kwenye benchi, dokta wa fuvu la kichwa, dokta wa goti, dokta wa paja, dokta wa tumbo, dokta wa kila kitu waongezwe, kwa sababu jamaa wanacheza sasa, wataenda kukamia kwamba hawatohitaji kuona hii kitu.
Kwenye benchi.
Yeah.
Ubingwa wa 29 huu tangu mmeanza ni mingapi mnakwenda mkitamatisha na kuachia wenzenu?
Target yetu sisi tufike ubingwa Tulifungwa unbeaten, tulicheza unbeaten 49 bila ya kufungwa. Kwa hiyo tunatamani kufika 49. Bado 20 sasa.
Na mtachukua hizo 20 back to back.
Ndo target yetu sisi kubwa ya.
Huku watani wakiwa wamepoa wanasikiliza.
Hawana cha kufanya, watazungumza nini? Hela hawana.
Hawana hela.
Hawana hela. Wewe unaona mpaka sasa hivi, kwani unadhania Aish Manula ameshindwa kucheza ni kwa sababu anaumwa? Aish Manula anadai.
Za ndani hizo sasa.
Anadai kwa sababu hata juzi alikunywa chai Aish Manula, pesa akajilipia mwenyewe. Alifanya nini? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinamuuma hata yeye, anasema kwamba kwa nini mimi wanifanyie 1 2 3. Yeah, Aish Manula ana manunguniko, ana malalamiko ambayo anafanya kwenye nafsi yake.
Kwenye nafsi.
Kwa hiyo binafsi mimi niwaambie tu kwamba wana Yanga msiwe na mashaka na hawa jamaa bado, kwa sababu mpaka sasa wanavutana vutana kwenye swala la pesa, chakula na nini. Hata chakula unajua unakuta wachezaji wa Makolo wanaenda kula kwa mama ntilie, lakini kiongozi mara kawakimbia. Kuna siku kiongozi wao
Pole pole.
wa juu aliwakimbia. Amekuja mpaka pale akasimama, kawaangalia akakuta wachezaji wanaokula kwa mama ntilie.
Pole pole.
Amekuta wachezaji sana wachezaji wanaokimbilia chakula kwa mama ntilie wako wachezaji 12 nafikiri.
Umeshangilia sana.
Akapiga hesabu 1500 ya ugali kila mtu, 1500 mara 12 ni bei gani? Yule kiongozi alikimbia, ndo akawaletea dhahma wachezaji. Hii ni mpaka wachezaji wengine walipiga simu kwenye sehemu wanazokaa tarafa zao zile, mwenyekiti wa serikali za mtaa, wajumbe na nani, wakawafanyia mpango, ikaletwa 1500 ya kila mtu, wakaweza kulipiwa chakula. Kwa hiyo pesa hawana, hawawezi kusajili mtu yoyote, yani bado ni madunduka tu na wataendelea kuwa madunduka kwa sababu hivyo. Nafikiri unaona hata waliweza kumleta nani yule mchezaji Mkongo kwenye mkutano ule,
Manzoki.
anaitwa Manzoki.
Lobi Manzoki.
Lobi Manzoki. Wenyewe wa Kongo wakisema Olobi nini? Nde nini? Sasa yule Olobi nini? Unasema nini? Kwa hiyo yule hajui hata anachoenda kukisema. Manzoki ameletwa kwenye ile, ndio maana tunasema Yanga tunacheka kama mazuri.
Mboto, asante sana. Huyo ni Mboto. Mmoja wa waigizaji wanafanya vizuri sana kwenye upande wa michezo, kwenye upande wa kuchekesha kwa filamu wanafanya vizuri sana, ni shabiki wa Young Africans pia. Lakini kuna kidogo nataka kusogezea bana, njoo. Njoo. Sijamaliza, njoo. Hali yako?
Salama salama.
Hii picha ni ya meneja habari na mawasiliano ya Young Africans.
Ni mwenyewe Ally Kamwe.
Okay. Kwa nini umemchora Ally Kamwe?
Kwa sababu jamaa namkubali sana. Tangu amekuja Yanga, zile ongea zake na ile hamasa yake imekuwa ina motivate kwa mashabiki na hata wachezaji kwa ujumla. Hata Yanga tunaona wanafanikiwa kupitia hizi hamasa zake.
Okay.
Hii ni picha moja tu.
Sawa. Lengo ni kumfikishia Ally Kamwe hii.
Lengo langu ni kuja uwanjani nionane na Ally Kamwe, lakini leo imekuwa vigumu.
Imeshindikana.
Lakini lengo langu kubwa ni nani jamaa nimpe sanaa yangu hii.
Sawa, bana, ngoja mimi nikusaidie kumwambia hapa. Ali Shabani Kamwe, popote ulipo, afisa habari wa Young Africans, huyu ni wewe na aliyechora anatamani kukupatia hii picha na ndio huyu hapa.
Hii moja tu.
Anakupata wapi Ali?
Mimi na akaunti Instagram inaitwa Ram Maruka, na hata pia hapa chini kuna namba zangu za simu nimeziandika. Kwa hiyo kama taiona hii basi naomba.
Sawa, mimi nitamwambia Ram Maruka akikudm, ukiona mimi nimekudm basi ameona.
Basi sawa, nashukuru kaka.
Haina shida. Asante sana.
Shukrani. Pia kuna namba zangu za simu hapa, itakuwa vizuri zaidi.
Sawa, zimefika. Hii video inaonekana vizuri sana kwa kiwango cha HD. Kwa hiyo tumepata hii, wala sio shida. Namba zako hapa na akaunti yako ya Instagram. Huyu ni Ally Kamwe, Ram Maruka. Limefika.
Nashukuru kaka.
Tutajaribu kumfikishia kwa kila namna.
Nashukuru kaka, nashukuru.
Hongera.
Shukrani.
Umesikia hilo pia ambalo nimekuletea kwa ufupi hapa, Ali Shabani Kamwe. Popote ulipo kuna picha yako huku inauzwa. Mwanamichezo Young Africans bingwa wa msimu huu ligi kuu ya NBC.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.